Watazamaji, habari zenu, habari zenu, good morning, good evening, good tag, good day, namaste. Hamjambo jamani, muli bwanji? Karibuni kwenye video yangu tena kwenye channel. Msisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Kama kawaida yenu, mimi ni Celina. Leo naona tu niwasalimie kwa dakika chache sana kwa sababu sijakuwa online muda mrefu, sijawatengenezea video muda mrefu, japo nimeahidi vitu vingi sana. Karibuni sana sana sana. Nawashukuru wote ambao bado mnaendelea kuchangia na wote ambao mnashare. Ya, kwa taarifa ni kwamba nimepata, unajua analysis inayofanyika kwamba asilimia 69.9 ambao mnapita kwenye channel yangu hamja subscribe. So do me a favor, please subscribe. Hit that button, subscribe. Ukicomment au ukashare, watu wengine nao wakaja wakasikia nini tunaongea. Hata hivyo nawashukuruni sana kwa wote ambao mko engaged kwenye channel. Ya, leo mtaniuliza leo nina nini? Leo sina kitu sana special cha kusema. Nataka tu labda nipointie, manake Wadanish wanasema pointea, yaskali pointea. Natakiwa niweke point au niweke focus kwamba ninatoa hizi website jamani, kwamba labda hapa uweke picha, labda hapa ufanye hivi, ufanye hivi. Zote hizi website ni lazima, ni lazima, yani hakuna mtu ambaye atakupokea kama hujitambulishi kuwa we ni nani. Kwa hiyo wengi wanataka hizo information, lazima mtu uandike information zako genuine. Wengine wanataka upeleke picha. Kuna website nyingine ambazo hata ukituma maombi, pengine unakuwa umetuma season imepita. Kwa hiyo kama season imepita, sio maana yake kwamba ile website haiko legit. Ni kwa sababu season imepita, pengine mpaka tena watakapokuja kufungua tena. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa ninachofanya, nikishaingia kwenye hizi website, ninaangalia, ninaenda chini kwenye testimony, ninaenda kwenye Trustpilot, ninaangalia watu wamecomment nini, watu wanasema nini kuhusu hii website. Ni hivyo vitu lazima mtu uviangalie kwamba hii ni genuine au sio genuine, hii ni scam au sio scam. Kwa hiyo huwa naangalia kwa njia hiyo. Na nyinyi wenyewe sasa msisubirie sasa kila kitu mimi niwape, kwa sababu kama nimewapeni, we chukua ile website, ingia ndani, angalia, nenda kwenye review, nenda kwenye Trustpilot, angalia watu wana review nini kuhusu hii website. Kwa hiyo from there unaweza ukatake your decision, because I'm not, mimi sitakuja kukushika wewe na hama au na nyundo na kukulazimisha kwamba lazima ufanye hiki kitu au lazima uandike, lazima. No, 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 no. Tumia your common sense because you are older enough to know, you know. Kwa hiyo siwezi kuwapeni scammers. Scammers wapo everywhere, na ndio maana hata mnaona siweki simu yangu kwenye channel kwa sababu najua mtu anaweza akachukua namba yangu ya simu akahaki kwenye YouTube channel yangu. Kwa ndio maana sijaweka hiyo namba. Nimesema nitatafuta namba nyingine ambayo itakuwa tu ya kutop up. Hiyo nitaiweka humu ndani. Unaona? Kwa hiyo scammers wapo everywhere ambao mnatakiwa kuwa aware. Mtu akikwambia wewe leo, anakuandikia email, anakuambia kwamba bwana umeshinda zawadi ya milioni 500, sijui umeshinda loto, sijui babangu alikufa, nimerithi hizi hela, ninahitaji akaunti ya kuweka pesa. Jamani, si ukae chini ufikirie, we ulicheza lini hiyo loto? Lottery, si tunaita loto. Ulicheza lini lottery mpaka ukaja ukawini mamilioni yote haya? Ni common sense, use your common sense. Hujacheza lottery, itakuwaje uwini mamilioni yote haya?
Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu ambavyo mtu unatakiwa mwenyewe ufikirie. Ukiingia kwenye huo mtego, of course watakuibia hela, lakini unazo hizo hela kwenye akaunti. Kama unayo hayo mamilioni sawa, lakini kama huna, na kwanza huna haja ya kuendelea na conversation na watu kama hao. Mtu anayekutumia email kama hizo unamblock. Kwa hiyo scammers wapo, hiyo narudi tena kusema kwamba scammers wapo, wapo kila kona. Ni mtu mwenyewe kuwa mwangalifu. Kila website ninayotoa, nenda kwenye Trustpilot uone wanasema nini. Na kwanza ukisha click hizo website, utakuta sometimes kuna viji ad vina pop up. Ad zina pop up za kila aina. Kwa hiyo pia unatakiwa uwe mwangalifu, sio kuwa kila ad inayo pop up unabonyeza. Hutakiwi kubonyeza, lakini hata kama utawapa hizo information zako na wewe huna hata ndururu kwenye account, unafikiri watachukua nini kwenye account yako? Na mpaka uje utoe account yako kweli? Uko na akili ya kusema ya kumwamini mtu mpaka ukampa account yako? Kwa hiyo hivyo ndo vitu vichache ambavyo nimetaka kupointi kuviongelea kwa leo. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Kitu kingine ni kitu tu very private mwenyewe naona nikiseme huwa nimetoa ile video nikasema ubaguzi ambao uko huku Europe. Ubaguzi Europe upo. Juzi kwa mfano nimeenda dukani, nilikuwa naenda zangu nikanunue Hoover, nikanunue, ndio wanaita Hoover, si ndio? Yeah. Kwa ajili ya kusafisha ndani, kutoa kwenye makapeti na nini. Anyway, nimeenda dukani, niko na mwenzangu. Unajua ukiingia kwenye maduka, moja kwa moja utawasoma wale wanaouza madukani. Wakikuona we mweusi, tayari anageuka, anakuwa na kiji attitude, unaingia hakujali. Nyuma yako anaweza akaja mzungu, basi akija mzungu atamkimbilia. Tukusaidie nini? Au kama wakija wanakuuliza tukusaidie nini, kwa sababu wanataka uondoke haraka. Kwa hiyo tumeenda kwenye lile duka, kufika kuna mwanamke na mwanamme. Mwanamme mtu mzima, mwanamke yule ni siwezi nikamuita, labda yuko 25, I don't know, make wazungu nao wanampata marinkozi kuanzia miaka 18. Kwa hiyo tumeingia ndani, mimi nina miaka zaidi ya 50, sijui wrinkles zangu mnaziona, lakini kwa hiyo sisi wa Afrika tuna black don't crack, ndo wanavyosemaga wenyewe. Kwa hiyo sasa tumeingia, ametuangalia ile katuona tu akageuka na attitude yake, anamweleza yule mwanamume mwenzie yule mzungu pale jirani. Kwa hiyo sisi tukawa tumeona, tumenotice, yani hata uwe blind unaweza ukaona ile action iliyokuwepo. Baadaye yule bwana akaja ile kama sasa anaona aibu kwa sababu tumeona, na kutuuliza tunahitaji kitu gani kununua, kwa sababu kwanza sijui anakujaji hauna hela, pili wewe mwizi, kwa sababu Afrika wote sisi huku tunajulikana ni wezi madukani tangu karne, tangu karne mimi sijazaliwa, Waafrika ni wezi. Kwa hiyo unapoingia duka lolote wanaona tu, ah, mwizi huyu labda kaingia au anataka tu kutupotezea muda wetu. Anyway, to make a story short, nilichukua kwa sababu hicho nilichokuwa nakitaka kilikuwemo mle ndani, niliona wanatangazia kwenye matangazo yao ya biashara, nikanunua, tukaondoka. Hiyo ndo scenario, lakini hiyo ipo kwenye kila duka unaloenda. Ukiingia kama mimi mnanibishia, nendeni nyinyi weusi kwenye haya maduka, ingia we mweusi alafu aingie na mzungu nyuma yako, alafu utaona change attitude ambazo wanazo. Hawajui kuwa na we una pesa. Ukiwa na hela sasa unanunua kitu ndo anaanza kukuchangamkia. Kwa kifupi, nitakuja tena niongelee na yale mambo ya dating kwa sababu wengi pia wanaulizia kuhusu kupata mwanamme, sijui nini, sijui nini. Wengine wanatoa online humu wanaeleza kwamba oh, sijui ukija wanaume huku unapata wanaume kwenye baa, sijui kwenye nini nini. No.
No, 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 mnadanganywa. Nitakuja kuwaeleza full story siku nitakuja kuwaeleza. Kwa hiyo hiyo kwa kifupi, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare. Haya wandugu, leo nimebadilisha nywele, mnasemaje? Kibandiko changu kizuri, mtanipa point au hamtanipa point? Lakini leo nimeweka kibandiko cha kawaida na mimi nionekane msichana kidogo. Kwa hiyo tuonane tena kwenye klipu nyingine. Mimi ni Celina yule yule. Mtu yoyote ambaye anataka kuwa interviewed, andika kwenye comment, nitakutafuta. Una kitu chochote cha kushare, basi tunaweza tukashare, watu wengine nao wakafaidika. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, awaprotect popote mlipo. Tanzania mafuriko, jamani, take care, hasa nyinyi watu wa Arusha, muwe waangalifu. Mungu atawalinda wote. Kwa hiyo barikiweni sana, muwe na siku njema na kazi njema. Kwaheri.